All right, and away from Nakuru County, Central Regional Commissioner Frederick Shisia is leading a technical committee investigating the grabbing of 15-acre Mwea irrigation scheme land in Kirinyaga County. Addressing journalists at the National Irrigation Authority offices in Mwea, Shisia said that the committee would be listening to all the views from residents before coming up with a conclusive report. The committee comprises officers from the national government, National Irrigation Authority, Ministry of Lands, and the county government.
Na sisi hapa kwa hii kijiji yetu tunakaa, kuna shida mingi sana juu hatuna pahali pa watoto kuchezea ama uwanja wa wale ambao wamemaliza shule kitambo waende colleges. Wanaenda mpaka Kimbimbi, wale wengine wanaenda mpaka inaitwa Kirogo, huko ndiko wanaenda kuchezea. Sasa sisi tungeomba our area MP atutengee kwanza hii shamba irudi kwa wananchi, juu hii ni public utility, na tunashukuru sana juu amechukua hatua mbili tatu, ameambia President William Samoei Ruto amsaidie hii shamba irudi kwa wananchi ili wananchi wasaidike. Ako na maono tofauti tofauti, atatujengea hii iwe ni talent center, atatujengea hall, atatujengea police post, atatujengea uwanja hapa watu wawe wanacheza hapa. Juu kutoka hapa kwenda Kimbimbi ni mbali.
This is the land I am saying has been grabbed. And I am saying has been grabbed because it is being fenced. And if you look behind me, Muriithi, you can see there is somebody who is fencing this land. I grew up knowing that this land belongs to National Irrigation Authority. And I'm not a young girl, look at me. All those years, this land has belonged to National Irrigation Authority. Now, just the other day, I saw someone trying to fence.